Mpaka Jumapili tena. Sasa rasmi imefuzu. Nafurahi sana. Au ilikuwa ni ngumu kulia?
Na ukinikuta mimi nalia, sio kama nalia sio matukio, mimi nalia na maisha yangu magumu.
Anazo nyingi mshikaji, anazo nyingi.
Sasa unazungumziaje baada ya kufuzu rasmi sasa mmefuzu, malengo yako vipi?
Mpungue kidogo.
Ni yale yale ya nusu fainali, lakini mashabiki kama hawajaridhishwa na performance ya timu, tumezungumza nao wanalalamika sana.
Kitu muhimu ambacho wanasimba walitutuma nacho, walitutuma twende tuipeleke Simba hatua ya makundi. Ndio ujumbe ambao wanasimba walitufikishia kwamba viongozi, fanyeni mnavyofanya, Simba iende hatua ya makundi. Hatutoelewana hapa Tanzania kama Simba isipoenda hatua ya makundi, na sisi tukawaahidi ya kwamba iwe iwavyo tunaipeleka Simba hatua ya makundi, na leo tumeipeleka Simba hatua ya makundi, na hii inakuwa ni mara ya sita Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na inakuwa ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara timu kushiriki group stage ya CAF Champions League mara nyingi zaidi, mara sita. Ni jambo la kujivunia. Tumefuzu kwa aina yake, tumefuzu kwa ugumu, tumefuzu kwa mbinde, unatoa utoi, unaachia uachii. Hatimaye tumeweza kuingia hatua ya makundi. Mpinzani ama wapinzani wanatofautiana mwaka hadi mwaka. Inawezekana wanaolalamika walitaka tufuzu kama ambavyo tulifuzu mwaka jana. Tulishinda Malawi, tukashinda Tanzania, tukashinda Angola, tukashinda Tanzania. Kwa hiyo kuna wengine pengine wamekariri kwamba Simba inapaswa kufuzu kwa namna hiyo, yaani unashinda, unashinda, unafuzu. Wanasahau ya kwamba wapinzani wanatofautiana siku hadi siku. Ni wale watu ambao wamekariri kila siku kula pilau. Kuna siku nyingine utakutana na ugali dagaa. Muhimu kushiba, unywe na maji mengi, maisha yaendelee. Simba imefuzu, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na lazima tukiri wazi kwamba tumecheza na mpinzani mgumu kweli kweli, na sisi kama Simba kusema kweli tunasikitika pakubwa, tumempoteza mpinzani mzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Light Power Dynamos angefuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, angetoa ushindani mzuri kwenye ligi mabingwa Afrika. Ligi ya mabingwa Afrika ingenoga, ingedamsh na thamani ya mashindano yangeonekana. Bahati mbaya tu ni kwamba pamoja na ubora wake aliokuwa nao, lakini amekutana na mtimiza malengo mnyama Simba Sports Club. Tumempelekea moto, tumeingia hatua ya makundi. Sasa tunasubiri kupangiwa nani twende tukamalizana naye kwenye hatua ya makundi. Kwa wale wote ambao wana masononeko, wana mahuzuniko, wana nani, wana nini, niwaambie tu kwamba malengo yametimia.